Ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka, na hivi ndivyo ambavyo walisema DDC Mlimani Park kwenye kibao chao ambacho kilikuwa kinakwenda kwa jina la Huruma kwa Wagonjwa. Na si wote tuliobahatika kuona mwaka 2020, ila tuliobahatika kuona mwaka 2020 basi tumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho ametufanyia. Sasa back to the point, kuhusiana tu na mwaka 2019 vile ambavyo umefungwa. Sasa katika upande wa burudani kuna watu wawili ambao wamehakikisha mwaka huu umefungwa vizuri sana. Namzungumzia DIAMOND pamoja na HARMONIZE. Hawa ni wasanii wakubwa ambao walipambana vilivyo kuhakikisha 2019 kwao unakuwa ni mwaka wenye baraka tele pale wanapokwenda kuufunga. Sasa kila mmoja alipata nafasi ya kwenda kufanya show huko kwenye asili yake ama huko nyumbani kwao walikozaliwa. DIAMOND alikwenda kufanya show kule Kigoma, lakini HARMONIZE pia alikwenda kufanya show kule Mtwara, Tandahimba huko. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao kuhusiana na show ambazo zimefanywa hizi DIAMOND pamoja na HARMONIZE, na kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kwa mashabiki wenyewe, wamekuwa wakishindanisha show hizi mbili, ipi show ambayo inaonekana imefanya vizuri na ipi show inaonekana haijafanya vizuri. Sasa mimi nataka leo tu tujadili kwa pamoja na tutazame tofauti kubwa ama tofauti zilizopatikana kwenye hizi show mbili, show ya DIAMOND pamoja na show ya HARMONIZE. Na ukizitazama tu kwa macho ya kawaida, kweli hizi show ziko tofauti kabisa kwa kila kitu, ila kuna baadhi ya watu wameshindwa kuiona tofauti ya hizi show, ndio maana wamekuwa wakishindanisha sana sana sana. Sasa leo nataka tuchambue tu tofauti kadhaa zilizojitokeza kwenye show hizi mbili, show ya Kigoma pamoja na show ya Mtwara Tandahimba kule. Tuanze tu kuhusiana na safari yenyewe ya kwenda kufanya show ama maandalizi ya kwenda kufanya show. Kwa upande wa DIAMOND alipokwenda kufanya show Kigoma, safari yake ilikuwa ya tofauti kidogo. Yeye alichukua treni akabeba wasanii na wakaenda Kigoma kwa ajili ya kufanya show, na idadi ya wasanii ambao walichukua ilikuwa ni kubwa kidogo, na safari ya DIAMOND of course ilikuwa ni safari yenye furaha sana, kwa sababu watu wote waliokuwa kwenye treni walionyesha kuwa na furaha kabisa, kuonekana tu safari ya kuelekea Kigoma, kila mtu alikuwa na happy, mambo mbalimbali yalipatikana kwenye treni mle. Kwa kifupi lilikuwa ni treni moja hivi la kinyama sana, tofauti kabisa na safari zingine za treni ambazo abiria mbalimbali wamekuwa wakipanda. Lakini safari ile ya DIAMOND kuelekea Kigoma ilikuwa ni safari ya kitofauti kidogo, watu wengi, burudani mbalimbali, kula bure na vitu kama hivyo, vituo mbalimbali walisimama na mambo yakawa poa. Lakini kwa upande wa HARMONIZE sasa kufika Mtwara, yeye kwa upande wake alienda na helikopta, na ndani ya helikopta alikuwa yeye pamoja na mkewe Sara pamoja na mabaunsa wawili watatu ambao walikuwa wamemsindikiza, japo wengine walikuwa tayari wameshatangulia kwenda kuandaa mazingira Tandahimba pale na kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya kwanza kwamba DIAMOND yeye alikwenda na treni na alibeba timu nzima, lakini HARMONIZE yeye alikwenda na helikopta. Hiyo ni tofauti ya kwanza ambayo mimi naiona kwenye show hizi mbili ambazo zilifanyika kwa ajili ya kufunga mwaka 2019. Jambo lingine ama tofauti nyingine ambayo mimi naiona kwenye hii show ama kwenye hizi show ni kuhusiana tu show ya DIAMOND. Yeye ilikuwa ni kuadhimisha miaka 10 toka aanze kufanya kazi ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ile kwake tunasema ilikuwa ni birthday kutokana tu na kazi yake nzima ambapo alikuwa akifanya. Lakini kwa upande wa HARMONIZE yeye bana ilikuwa tu ni kurudisha tu shukurani nyumbani kwa Makonde kule. Kwa hiyo ndicho alichokifanya. Kwa hiyo tunagundua hapa tofauti zipo. DIAMOND alikwenda Kigoma kwa ajili tu ya kusherehekea miaka yake 10 alifanyia Kigoma. Lakini HARMONIZE yeye ilikuwa ni show tu ambayo ameiandaa kupeleka shukurani kwamba yeye ni mtu wa Mtwara pale na ameenda kuburudika pamoja, ikiwa yeye miaka hata ngapi hajamaliza, lakini DIAMOND ni miaka 10. Kwa hiyo hii ni tofauti tu ambayo tunaona iliyosababisha kila mtu arudi kwao kwenda kufanya show. Jambo lingine tuangalie tu idadi ya wasanii ambao wamewasindikiza mastaa hawa wawili DIAMOND pamoja na HARMONIZE. Kwa upande wa DIAMOND, kiukweli wasanii ni wengi sana ambao walimsindikiza DIAMOND, mastaa tofauti tofauti, yani Kwa kifupi, karibu mastaa wote wa Bongo walikuwa Kigoma na wote wameburudika na wote wamefanya kitu kizuri tu kwa ajili ya kumsapoti Diamond. Lakini kwa HARMONIZE yeye hakuwa na crew ya wasanii, hakuwa na list ya wasanii. Sijajua nini kilitokea ama wasanii waliisha, lakini mwanzoni anapointroduce show yake alisema kila msanii atakuwepo, lakini kwa bahati mbaya sasa wasanii yawezekana wote hawakuwepo, wakawa wamekwenda Kigoma kumsapoti Diamond. Kwa hiyo HARMONIZE ikabidi apambane yeye kama yeye na underground ambao walikuwa wakipatikana pale Mtwara na vitu vikafanyika hivyo. Kwa hiyo hapa tunagundua stage ya Diamond pamoja na stage ya HARMONIZE zilikuwa tofauti kabisa katika swala la utendewaji wa kazi. Diamond stage yake walipanda wasanii mbalimbali wote mastaa, lakini HARMONIZE waliopanda stejini alikuwa yeye ndo alikuwa main sana na afanya vitu vizuri, lakini wasanii mastaa hawakuwepo. Kwa hiyo hii ni tofauti nyingine ambayo imepatikana kwenye show hizi mbili. Lakini tutazame tu tofauti nyingine ambayo ipo. Walipofika kule, Diamond alipofika kule Kigoma, kuna mambo mbalimbali ya kijamii aliyafanya, na HARMONIZE pia kuna mambo ya kijamii aliyafanya. Sasa tutazame kwa upande wa Diamond. Upande wa Diamond, mambo ya kijamii ambayo aliyafanya, yeye bana alienda tu kuzindua msikiti ambao alikuwa anaujenga kule. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa tu la kijamii ambalo alikuwa amelifanya kule, uzinduzi wa msikiti na mambo mawili matatu aliyoweka ahadi na mengine kuyatekeleza hapo hapo. Lakini kwa upande wa HARMONIZE kule Mtwara Tandahimba bwana, yeye alienda kwenye hospitali akajaribu kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana pale hospitalini, madawa na vitu mbalimbali alijaribu kutatua. Kwa hiyo matatizo ya hospitali pale yakawa yamepungua kwa kiasi fulani kutokana tu na kile kikubwa ambacho alikwenda kukifanya HARMONIZE. Kwa hiyo tunagundua majukumu ya kijamii ambayo walikwenda kuyafanya watu hawa wawili huko kwao yalikuwa tofauti kabisa. Diamond yeye alienda kufanya kwa ajili ya kuzindua msikiti kule, lakini HARMONIZE yeye jukumu lake alienda hospitalini akatatua baadhi ya matatizo mbalimbali ambayo yanapatikana pale. Tutazame tofauti nyingine katika mapokezi. Mapokezi yaliyofanyika kwa Diamond ni tofauti kabisa na mapokezi ambayo yalifanyika kwa HARMONIZE. Umati uliopatikana kwa Diamond ulikuwa ni umati mkubwa sana, yani kulikuwa hakuna nafasi, mtaa umefungwa, shida zilikuwa yani haielezeki. Kila mtu najua klipu zile alibahatika kuziona, ndo kitu ambacho kilifanyika. Sasa japo kukawa kuna watu wakawa wanachukuliwa sehemu mbalimbali ili waweze kufika kwenda kumuona Diamond. Kwa hiyo wakabebwa sehemu tofauti tofauti na mafuso ili wasogee pale alipo Diamond, kikafanyika kitu hicho. Lakini mapokezi ya HARMONIZE sasa, watu waliokuwepo pale hawakusombwa sehemu tofauti tofauti, walikuwa tayari wenyewe wameshafika, wako kwa ajili ya kumsubiri HARMONIZE. Na katika mapokezi yale ya HARMONIZE alifanyiwa tambiko la kuchinjiwa mbuzi, akapakwa damu na akabarikiwa na wazee wa kijiji au wazee wa mji, mambo yakawa vizuri kabisa. Ile kwa Diamond jambo hilo alikufanyika, yeye alichofanyika alivalishwa mavazi ya kichifu na machifu wa pale. Kwa tunaona kabisa tofauti ya mapokezi ilikuwa ni kubwa sana. Diamond huku watu wengi walikuwa ni kweli na alivalishwa mavazi ya kichifu, lakini HARMONIZE pia naye watu walikuwa wengi, lakini hawakuzidi idadi aliyokuwa nayo Diamond. Na huku yeye alipakwa damu ya mbuzi, huku Diamond yeye alivalishwa mavazi ya kichifu ya kimila. Kwa hiyo bado tunaozidi kuziona tofauti ambazo zimepatikana kwenye hizi show mbili za HARMONIZE pamoja na show ya Diamond. Lakini liko jambo lingine ambalo pia na lenyewe linatengeneza utofauti wa hizi show mbili, swala la kiingilio kwenye show mbili ambazo zimefanyika. Kikweli idadi ya watu walioingia kwenye show ya Diamond miaka 10 ilikuwa ni idadi kubwa sana pale uwanjani, tofauti na idadi ambayo ilikuwepo kwa HARMONIZE. Sasa tutazame idadi ya watu ambao waliingia kwenye show ya Diamond. Show ile bana ilikuwa ni bure, na Diamond aliibadilisha kutokana na mahitaji ya watu wengi. Watu wengi walikuwa, kwa ikabidi tu afute kiingilio, show iwe bure, watu wote waliingia bure. Kwa hiyo idadi ikawa ni kubwa kuliko, na Waswahili huwaga wanaamini kwamba ukitaka uwaweze wa Tanzania wewe weka bure tu, hakuna kiingilio, watu watajaa kweli kweli. Lakini kwa HARMONIZE kiukweli watu walijaa, watu walikuwa ni wengi, na ameandika historia ya pili pia kujaza uwanja. Lakini kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tunaona hapa show ya HARMONIZE kiingilio ilikuwa ni shilingi 10,000, show ya Diamond kiingilio ilikuwa ni bure. Kwa hiyo huku hawakulipa kiingilio, kwa HARMONIZE walilipa kiingilio, japo idadi ya watu ikawa ni kubwa vile vile, na kila kitu kikawa kimekaa sawa na watu wakafurahia sana.
Tutazame jambo lingine pia na lenyewe nahisi tuna kila sababu ya kulizungumzia. Surprise ambayo imefanyika hii bana, yawezekana ni surprise ya kitofauti na haijawahi kufanyika sehemu yoyote ile. Katikati ya show DIAMOND wakati anapambana na show bana, simu ya kutoka Ikulu, simu ya rais wa Tanzania Bwana JPM, alimpigia simu DIAMOND akataka azungumze na wanakigoma na akataka pia azungumze na DIAMOND. Hichi ndio kitu cha kitofauti sana ambacho yawezekana kimefanya DIAMOND aendelee kubeba heshima kubwa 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 kwa kile alichokifanya. Mheshimiwa akapiga simu akazungumza. Mheshimiwa alionekana kufurahi sana pale alipokuwa akiongea kwenye simu na akaimba wimbo fulani wa Kiruga pale ukawavutia watu wengi wakashangilia kweli kweli. Na mwisho wa siku Mheshimiwa Rais akamalizia na kauli kwa kusema kweli wewe ni mwanaume. Sijui kama umenielewa, alisema wewe ni mwanaume. Lakini HARMONIZE yeye hakubahatika kupata simu yoyote kutoka kwenye uongozi wote wa serikali, ila tu walikuwepo viongozi mbalimbali wa serikali na ulinzi ulikuwa wa kutosha tu kwa HARMONIZE, na uingiaji wake wa show ulikuwa ni wa tofauti kidogo. Yeye bana kwenye show la tofauti alilofanya ama surprise aliyoifanya, aliingizwa na winchi, alikuwa amefungwa kwenye winchi, basi akaingizwa stejini na vitu vikawa poa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo kadhaa tu ambayo mimi nimejaribu kuyachambua, japo ziko tofauti nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye show hizi mbili. Zingine sijataka hata kuzizungumza. Mama HARMONIZE aliimba stejini huku DIAMOND alipanda na mpenzi wake mabusu kama yote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi show hizi zilikuwa ni tofauti sana. Hivyo ninachotaka kusema kwamba sioni kama kuna sababu yoyote ya kuzishindanisha, kwa sababu zilikuwa tofauti idea, ufanyikaji mpaka umalizikaji wake vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hivyo hakukuwa na sababu ya mashabiki team DIAMOND na team HARMONIZE kuendelea kushindanisha show hizi mbili, ila tu ni show ambazo zote zinaonekana zilifanikiwa kwa 100% katika swala zima la ufungaji wa mwaka 2019. La mwisho nipende tu kuwapongeza hawa wasanii kwa kikubwa ambacho wamekifanya kufunga mwaka 2019. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulisema kwamba hii iwe kama ni chachu ama ni changamoto kwa wasanii wengine, kama na wao wanaweza kufanya mambo haya waweze kufanya, na yatawezekana kama tu wakiamua kujibrandi kama vile ambavyo wasanii DIAMOND pamoja na HARMONIZE wametumia nguvu kubwa sana kujibrandi. Lakini pia una nafasi yako ya kutoa maoni na kusema tu wewe kwa upande wako tofauti kubwa ambayo umeiona pale na kipi unataka kusema kuhusiana na show hizi mbili vile ambavyo zilikuwa zimefanyika. Asante sana kwa kuendelea kuitazama channel yetu, na tunakuahidi mambo mazuri na makubwa mwaka 2020. Endelea kuwa pamoja nasi na usisahau pia kusubscribe ili uweze kuwa tu mwanafamilia mzuri zaidi, na tuendelee kujadili mawili matatu ambayo yana kila sababu ya kuwepo kwenye channel yetu.